Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Tanzania kweli. Kweli twiga, twiga kweli. Twiga twiga kweli. Manara na enjoy jamani nyie. Jamani Aristote. Alafu huna kitambi eh? Mbona sio kitambi? Mimi naona kama huna kitambi. Eh? Huna. Sisi imenyoka. Ya sasa.
Mama Bugatti. Twiga mwenyewe international.
Funga biashara, mtoto mmoja tu funga biashara. Ana chomo. Nishamwambia ana kitambi.
Aplat nini?
Changa kimoja funga biashara.
Amzalie Bugatti. Mzalie Bugatti.
Kimoja tu funga biashara. Au unasema nini?
Mzalie Bugatti.
Mzalie mtoto mmoja tu.
Mtoto mmoja tu.
Wewe acha ujinga. Subiri ndoa ndio uzae.
Mzalie mtoto mmoja tu.
Amzalie.
Usiozae bila ndoa, mimi nakushauri.
Piga nisikilize mimi.
Wewe umezaa kwenye ndoa.
Mzalie Manara mtoto huyu.
Kwenye ndoa?
Mwanao yule mwenye ndoa yule.
Hapana, ulishazaa mtoto wa nje ya ndoa.
Juma, uko na mimi au uko na mimi?
Nipo na wewe ndugu yangu.
Mzalie Manara mtoto huyu mmoja.
Sio kazaa, wewe mtu wa Kiislamu.
Piga sasa mtoto mmoja tumalize.
Usizae nje ya ndoa wewe. Kaa ndani ya ndoa.
Unasema karibu? Sisi ndo anaingia.
Washeni AC 16 mfungie wazi kabisa.
Ofisi imejaa.
Yalisemwa maneno mengi kuwa ofisi kama upito.
Yalisema maneno mengi Suti Bega hata tukamie wake. Sasa hivi ni mwaka wa ngapi?
Ofisi tunayo na tunatamba nayo.
Walisema wataachana.
Hawezi achana.
Oh, wataachana leo wako wapi?
Na niwaambie tu, Suti Bega ameniibia siri toka shemeji ameanza kuweka uwekezaji ya umwa UTI Suti Bega. Maana yake utulivu ulikuwa unapatikana. Utulivu wa hali ya juu umepatikana. Kwa hiyo nikupongeze.
Anazingatia kodi
Wasiojua tu naomba kuwataarifu kuwa huyu ndio nyota ya Suti Bega.
kabisa.
Ushaini kwa Suti Bega ni kwa sababu ya mke wake.
Malaika ametulia.
Siku akijichanganya kimwacha huyu Suti Bega na ndoo.
Na shemeji nikwambie, mimi Suti Bega alitambulisha wengi.
Na ujamaa unaisha.
Kuna picha naogopa kuposti. Kila nikiposti Bega anambia shusha, niko maisha mengine shusha. Na niliwahi kumwambia huyu uliokuwa naye tunauza sura. Kwa sababu Suti Bega alipata milioni 5. Akamfuata akamwambia mke wangu nimepata milioni 5 kushona nguo za watoto. Maana akamwambia twende mbugani tukale bata.
Twende
Mbugani tukale bata.
Hana akili.
Hana akili. Alipokuwa na huyu akapata hela ya kwanza kutengeneza. Unakumbuka shule gani ukaniambia unapata shule ya msingi ile shule gani? Atlas.
Atlas.
Akamwambia bibie, nimepata Atlas kushona uniform. Huyu akamwambia tuwekeze kwenye uwekezaji bibi yangu.
Ndio.
Nasikia hiyo.
Ikafunguliwa ofisi pale, Suti Bega akawa kubwa, atoka uchochoroni akaongeza na nyumba pembeni ya makundi.
Suti Bega Company. Na ana nyumba 7 kapangisha Suti Bega kataa.
Nikamwambia huyu mke, mama, changamoto uliokuwa nayo ni moja. Na hii changamoto naomba niseme mbele ya mumeo.
Mmeanza kujiba.
Sema kuna changamoto kuna changamoto.
Kuna changamoto lazima niseme.
Changamoto gani hiyo
Unisamee, najua utachukia, lakini mimi nimekuwa mtu wa wazi.
Changamoto gani?
DM ziko nyingi sana kwako, tunaomba usijibu. Watu kuna siku nataka kuwataja, ila watu wana slide sana kwenye DM yake.
Ila wakiendelea na mruhusu Suti Bega aposti namba.
Mungu wangu.
Posti namba.
Mungu wangu.
Wakiendelea posti namba.
Posti namba.
Mungu wangu.
Akaunti anaweka.
Huwa wanachati wote.
Umemjibu kweli? Kumbe ndio unajibu.
Huwa wanajibu.
Wakaibika.
Wamekalilika.
Kumbe ndio unajibu.
Ila wewe mwanaume hujaonyesha message wala nini.
Kwa sababu kuna mmoja umemsikia.
Yaani wewe unakaba. Hongera sana. Wewe unakaba.
Kuna mmoja anaambia mimi nanyofua pale.
Kumbe na chati na Suti Bega.
Kumbe ndio unamjibu ndugu yangu. Koko unamjibu unamlegezea tu. Okay. Why not? Kaje mwanaume mwenzie. ZAIYLISSA, tumeiona ofisi ya Madam CEO, tuwapongeze balozi pamoja na Suti Bega na mke wako. Kiukweli mnatuheshimisha vijana.
Huu ndio uwekezaji ambao serikali ya awamu ya sita inasema kazi iendelee, na hapa kazi inaendelea. Nizidi kuwapongeza watu wangetamani kuona, kwa sababu tunaamini kwa wewe umesomea, na kama umesomea unatibu ngozi, ngozi huwezi kutibu umesimama hivi, na kama kweli kule kuna kutibiana hivi, ni bora tusiingie tukustiri. Maana kuna mtu mwingine utasikia bana nakutibu hivi, anakamua kama anakamua jiko. Kwa hiyo kama ni hivyo tukustiri tusiingie. Kama unajiamini tuingie.
Na jamii.
Twendeni.
Sasa tukianza hapa, hii ni machine special kabisa kwa ajili ya kufanya analysis ya ngozi.
Maelezo anatoa.
Kwa hiyo kabla ya kukuhudumia, kufanyia kitu chochote kwenye ngozi yako, kwanza tutaanza kwa kupima ngozi yako. Kwa hiyo hii mashine iko special kwa ajili ya kupima. Nadhani naweza nikampima
Asante.
Unampima damu, unampima nini?
Pima pima. Ngozi yako kubwa na
Bwana na ngozi kavu, Mungu wangu. Unaona majibu yameleta. Bwana.
No signal.
Ona alivyoinama Hamisi, huu mkao huu unanitishia amani Hamisi.
Mashine haiwezi kupima miaka kweli. Eh? Tunisi?
Tulia kwanza.
Tulia huko muda.
Miaka
Miaka 32.
Hadi miaka inatoa.
Eh.
Tazama msomi huyo.
Hizo documents. Yaani mimi napenda ninavyotumia tu, yani ile touch, vidole vya, yani vidole vinavyocheza.
Haya, tunaona uso wa Hamisi sasa. Ni mkavu au una
Sogeza huko. Haitaki, mashine haitaki.
Inaskani? Anasema ni mtu mzima.
Imegoma.
Hapana, uso wa Hamisi.
Uso wa Hamisi mashine. Abadilisha haiko.
Mkurugenzi, balozi. Ningeshangaa. Balozi. Balozi. Hapo waandishi mmefuata AC, hamna.
Hawana lolote.
Kaeni kule waandishi.
Waandishi habari kazi inatosha.
Haya, tupe maelezo ya hapa. Balozi. Mpumbavu anafaidi. Mpumbavu anafaidi, nimeelewa. Tupe maelezo ya hapa, hapa ni wapi?
Kwanza kama mnavyopaona, hii kazi imefanywa na Marcelo House of Deco pamoja na Mshua Furniture.
Madam. Marcelo mzee wa kanzu.
Marcelo pamoja na yaani ukiona rangi every time.
Marcelo masaa 24 anavaa kanzu, sio anabusha. Marcelo sogea. Havai suruali.
Marcelo ni nani? Naomba kumjua ni nani Marcelo? Marcelo ni nani? Naomba kumjua.
Mtu wa decoration. Hawa hapa vijana wadogo kabisa.
Ndio amesababisha hayo.
Mungu awape maisha marefu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.